Nani Glory? Aje, njoo naye, njoo naye, njoo naye. Njoo naye. Simuonee aibu shetani. Ukiona aibu kumshuhudia Mungu, unamwonea aibu shetani kumwaibisha. Njoo ushuhudie, umwaibishe shetani. Haleluya.
Yes.
Mesikia ushuhuda wa Happy. Madaktari walimwambia hatazaaga kabisa. Hatazaa. Yaani wakaconclude, wakamaliza, wakasema hatazaa. Lakini alifika mahali hapa tukaifungua mirija waliokuwa wameifunga. Haleluya. Na sasa anatarajia kulea watoto. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Wangapi walimuona Glory Jumapili? Si mlimuona alikuwa hawezi kutembea. Ni mwoga, hawezi kuzungumza, lakini baba alimwombea Jumapili amepona, na wiki hii nzima ameshinda hasikii popote patamuuma. Alafu pia amepata neema ya kubatizwa na amebatizwa.
Haleluya. Shangilie Yesu. Huyu ndio tulibatiza siku ya Jumanne, Jumatano. Ya, alipata neema ya kubatizwa, kuzaliwa upya kwa maji na Roho siku ya Jumatano. Na mambo makubwa yalimtokea wakati anabatizwa. Ushuhuda mwingi tu alikuwa nao. Kuna watu ambao walikuwa wameshika maisha yake. Baada ya kutoka tu kwenye maji akaanza kuwaona wanakimbia. Ambia baba yule pale, yule anaondoka, yule anaonyesha vidole. Wote ambao walikuwa wameshika maisha yake wakaanza kukimbia. Na nilikaa naye hapa ofisini akaniambia wote ambao walikuwa wanavita na yeye, wote baada ya kutoka tu kwenye maji hivi akaanza kuwaona, na wote wakamwambia tunaondoka. Haleluya. Wote waliaga wakaondoka. Baada ya kutoka tu kwenye maji wote waliaga wakaondoka. Katibu alikuwepo anashuhudia. Alikuwa anaonyesha kwa kidole yule yule yule, walikuwa na mwaga au anaondoka. Chapie Yesu makofi mengi sana. Tunapoambia kwenye ubatizo ni mahali tunaenda kufanywa tohara, watu hamuelewi. Haleluya. Chapie Yesu makofi kwa ajili yao. Haleluya. Si kama anaweza kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, yani kanitendea mambo makubwa.
Sogeza mic kidogo.
Kanitendea mambo makubwa katika maisha yangu. Sintokuacha kumshukuru Mungu kila siku, kila sana, kila wakati. Mungu yupo kila sehemu. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Baba kanitoa katika kiza, kaniweka katika mwanga. Mungu ampe maisha marefu.
Amen. Amen. Haleluya. Chapa makofi kwa ajili yao wakati wanarudi. Haleluya.